Wakenya waliokata tamaa na wanaohitaji huduma za matibabu sasa wamelazimika kukumbatia kambi ya matibabu ya bure angalau kupata huduma ya matibabu. Katika mtaa wa Witeithie, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, zaidi ya wakazi 700 wanaougua maradhi tofauti walijitokeza kupokea matibabu ya bure katika kambi ya matibabu ya bure ya uchunguzi wa macho iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Zetech kwa ushirikiano na washikadau wengine katika sekta ya afya, bila kujali kuwa wagonjwa wanaohitajika walikuwa wa macho tu.
Huku mgomo wa madaktari ukiendelea kulemaza sekta ya afya nchini, makali ya mgomo huo inazidi kulemea Wakenya wengi wanyonge wanaohitaji huduma za matibabu, hali hii ikiwalazimu wengi kung'ang'ania kambi za matibabu ya bure bila kujali huduma wanazozitoa. Katika mtaa wa Witeithie, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, hii ndiyo hali halisi. Hali hii ikichora taswira ya sekta ya afya inayougua na iliyodhoofika.
Tumeona leo watu ni wengi hapa, na wengine ukiwaangalia ugonjwa sio macho tu, wako na shida nyingi sana. Tulipoanza asubuhi watu walikuwa wachache, tulikuwa tunafikiri tunafikisha watu 300. Saa hii wamefika karibu 500. Wamesikia kuna madaktari pande hii, na tunaona hii ni juu ya ile mgomo. Wakienda kwa mahospitali hawapati daktari. So tungetaka kuhimisha serikali na madaktari wakae chini kwa meza, waongee, wasikizane. Juu hii mgomo ikiendelea hivi, mwananchi wa kawaida ndo anaumia sana.
Hii ilipaswa kuwa kambi ya matibabu ya uchunguzi wa macho bila malipo. Hata hivyo, mamia ya watu wanaougua magonjwa mbalimbali walijitokeza kwa wingi kwa matumaini ya kusaka matibabu. Profesa Alice Njuguna ni naibu makamu chansela wa chuo kikuu cha Zetech ambayo ni mmoja wa waandalizi wa kambi hii ya matibabu ya macho. Anatueleza kuwa walikuwa wamelenga kuhudumia angalau wagonjwa wa macho 300. Kulingana na Profesa Alice Njuguna, idadi kubwa iliyoshuhudiwa hapa inachangiwa pakubwa na mgomo wa madaktari na gharama ya juu ya matibabu kwenye hospitali za kibinafsi ambayo Wakenya wengi hawezi kumudu.
Majority wako na challenges because saizi venye madaktari wamegoma, kwa sahii ni watu wamepitia magumu because pesa ni ngumu kupata, plus wengine wanakufa pia wakiwa home because hawapati those services needed in the hospital. Wengine wanatoka kwa hospital maybe walikuwa under medication, wamekuwa wamelazwa kwa mawards, but sasa kwa saa hii wengine wamerudi nyumbani, magonjwa yamezidi kuinuka. For instance, ukipata like kama ni TB, wengine hawezi pata kutibiwa because hakuna pesa.
Tulikuwa tunafikiri tutapata watu kama 300, lakini wamekuja wengi sana. So tunaona tutakuwa na zingine siku ya pili, ya tatu, kulingana na vile tutaona jamii ikiwa nyingi.
Huku madaktari na serikali wakiendelea kushikilia msimamo wao kali, Wakenya sasa wamewachwa katika hali ya solemba, huku huduma za matibabu ikisalia kuwa ndoto. Swali likiwa je, nani atakayelegeza kamba na kuwapa afueni mamia ya Wakenya wanaosaka huduma za matibabu? Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.